Nani wanaambiwa waende? Sote, kila mwenye aliamini Yesu anaambiwa kwenda, awe baba, awe mama, au kijana, sote tunaamriwa kwenda. Amri ya pili, kufanya mataifa kuwa wana. Tunaenda kufanya mataifa wasikuwe washirika wa dini, lakini wanafunzi wa Yesu. Sio kuwafanya wanamemba wa makanisa yetu, lakini kuwafanya wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Amri ya tatu, tuwabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Watu ambao tunawahubiri lazima tuwabatize. Bwana Yesu asifiwe. Amri ya nne, mniambie sasa.
Amri ya nne. Kuwafunza kushika yote.
Aha, tuwafundishe kushika. Nataka nikuulize, eske unafundishaka ule mtu mwenye unahubiri yako? Eske réellement unafundishaka ule mtu mwenye unahubiri yako? Au unamleta tu mkanisa unasema pastor atakufundisha? Bwana Yesu atusaidie. Hizi ni amri nne. Lakini pia alituambia juu ya mito nne au quatre appels. Unitajie hapa. Ni mwito ya juu ndo nini?
Alitusomea kule mu Marko 16 27 mpaka 27.
16 27, Mark 16 alikuwa kinafika 27. 16 15, vizuri. Alitusomea inasema mwito ya juu ndio inasema enende. Tunasikia. Mwito ya pili.